Bwana Yesu asifiwe, ndugu katika Kristo, na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Kwa siku ya leo tutakwenda kuongelea kuhusu kukaa mbele za Mungu kuna msaada. Bwana Yesu asifiwe. Kukaa mbele za Mungu kuna msaada. Nitakwenda kusoma kitabu cha Zaburi sura ya 27 mstari wa 4. Inasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Daudi, alikuwa anasema neno moja amelitaka kwa Bwana ni yeye kukaa mbele za Mungu siku zote za maisha yake, akae mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Which means akae mbele za Mungu, akae mbele za Mungu siku zote za maisha yake. Na tukishachukua hili neno linatufunza nini kwa hiki kizazi? Nyinyi ambao mnanisikiliza hapa na mimi ambaye ninaongea hapa, linatufunza nini? Bwana Yesu asifiwe. Tukishaona sasa hivi katika kizazi hichi watu kukaa mbele za Mungu inakuwa ni kero. Inakuwa ni kero kwao. Kwa maana nikishaleta mfano wa vyumba vya maombi. Huko kwenye maombi huko unaanza kuona watu wanaanza kuangalia masaa. Ako mbele za Mungu lakini anaanza kuangalia masaa. Sasa unaona mtu akishaomba, akishaanza kuomba, akishamaliza mapema, anaanza kusubiria mwingine amalize, anaanza kuangalia masaa. Yaani anafungula macho anaanza kusengenyana pale pale. Sasa huyu mwingine pia anakuwa anakawia kuomba. Awe mbio kumaliza kuomba twende zetu kunyumba. Ako mbele za Mungu lakini afurahii kukaa mbele za Mungu. Bwana Yesu aturumie sana. Bwana Yesu aturumie. Kwa maana tushaona Daudi hapa amesema kwamba neno moja analolitaka mbele za Mungu ni yeye kukaa mbele za Mungu siku zote za maisha yake. Lakini tukishaona kizazi hichi, hakuna watu ambao wanapenda kukaa mbele za Mungu. Kwa sababu yani sijui ni nini, sijui tatizo gani. Watu wengi sana hawataki kukaa mbele za Mungu. Yaani wakishakuwa mbele za Mungu kwao inakuwa ni kero. Bwana Yesu asifiwe. Yaani inakuwa ni kero. Acha nilete mfano nani, like acha nilete mfano kanisani. Yaani tuko kanisani pale naanza kuona watu wanaanza kusengenya mhubiri. Mhubiri anakawia kuhubiri. Yaani awe mbio kuhubiri kanisa ishe twende zetu. Ako mbele za Mungu, yani afurahiwe hata kusikiliza maneno ya Mungu. Na kiasi huyo ni Mkristo ndiye anasema hayo maneno. Bwana Yesu aturumie sana. Ni Mkristo ako mbele za Mungu lakini afurahiwi, yani afurahi kukaa mbele za Mungu. Yani ajisikie ule uhuru wa kukaa mbele za Mungu. Hata maneno ya Mungu kuyasikia kwake ni kero. Naye pia anakuwa anakawia sana kuhubiri. Unasikia wanaanza kuteta mhubiri pale pale kwa ndoa wako, mara wanaanza kusema msimamizi, yani anaendesha ibada pole pole. Yani inashangaza tena inatia huzuni. Watu hawataki kukaa mbele za Mungu. Bali yani wanataka msaada wa Mungu lakini hawataki kukaa mbele za Mungu. Inatia huzuni sana. Hapa Daudi anasema neno moja amelitaka kwa Bwana. Wewe unataka nini mbele za Mungu? Wengine mimi nataka Mungu aniponye. Kama unataka Mungu akuponye, mbona upendi kukaa mbele za Mungu? Eti tunampenda Mungu, mbona mpendi kukaa mbele za Mungu? Kama mnampenda Mungu, kwa nini hamtaki kukaa mbele za Mungu? Inatia huzuni sana kuona watu, yani inatia huzuni sana kuona Wakristo wako na ule upendo wa unafiki mbele za Mungu. Kwa sababu ingekuwa tunampenda Mungu, ungependa kukaa mbele za Mungu, lakini Wakristo wengi sana kukaa mbele za Mungu kwao inakuwa ni kero. Bwana Yesu aturumie sana. Kukaa mbele za Mungu kwao inakuwa ni kero. Yaona mtu akishaomba sana kwake yeye inakuwa ni kero. Ako mbele za Mungu, anaanza kumuomba Mungu, anaanza kumwambia Mungu haja moyo wake. Yaani mwenzake pale anaanza sikia kero. Eti huyu mwingine anakawia kuomba ili baadaye wewe mbio kuishi. Bwana Yesu aturumie sana. Na isitoshe hii tabia iko sana kwenye vyumba vya maombi. Unakuta mtu anaanza kuomba, anaomba, yaani anamwambia Mungu haja ya moyo wake, anamuelezea Mungu haja ya moyo wake. Akishaendelea na maombi, akishaendelea na kuomba, wakiona eti kwamba mtu anakawia kuomba. Yaani ashangaze, inatia huzuni sana. Akishaona eti mtu anakawia kuomba, wanaanza piga makofi eti wewe ndio kumaliza kuomba. Na akishaona kwamba eti asikii, wanakwenda kumtingizisha. Inatia huzuni sana. Inatia huzuni sana kuona Wakristo hawafurahi kukaa mbele za Mungu. Yaani hawafurahi kutumia muda mwingi sana wakiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena Bwana Yesu aturumie. Inatia huzuni sana tena sana kuona Mkristo yani kuona Mkristo anakaa mbele za mwanadamu akimtumikia mwanadamu masaa 10 na hakuna amani, hakuna furaha kwa sababu anapata pesa. Hizi makampuni wapo Wakristo ambao wanakesha.
Yaani anaanzia kazi saa 3 ya usiku kumaliza ingine saa 3 ya mchana. Na hakuna ile amani. Lakini kukaa masaa 10 mbele za Mungu inakuwa ni kero kwake. Bwana Yesu aturumie sana. Kama jinsi ninavyosema topic yetu ya leo, kukaa mbele za Mungu kuna msaada. Nyinyi ambao mnaosema eti tunampenda Mungu, mbona mpende kukaa mbele za Mungu? Biblia inasema kwamba usipende dunia, yani usipende dunia, maana mtu akipenda dunia kumpenda Baba kumo ndani yake. Lakini watu tunasema kwamba mimi nampenda Mungu. Kama mnampenda Mungu, kwa nini hampendi kukaa mbele za Mungu? Kama mnampenda Mungu, kwa nini hampendi kukaa mbele za Mungu? Bwana Yesu aturumie sana. Bwana Yesu aturumie. So nitakwenda kusoma kitabu cha Mezali 8 mstari wa 17 inasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Which means Mungu anapenda wale ambao anapenda wale wanaompenda Mungu. Yaani kumpenda Mungu ni kupenda kukaa mbele za Mungu. Mungu anapenda wale ambao wanaopenda kukaa mbele zake. Anapenda wale ambao wanaopenda sana kukaa mbele zake na kupenda kusikiliza maneno yake. Mungu anapenda watu tena na kufurahishwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Na kufurahi kama jinsi ambavyo alisema Daudi kwamba neno moja nimelitaka mbele za Mungu ni kukaa mbele za Mungu siku zote za maisha. Na Mungu anapenda sana watu ambao wako mbele zake anytime. Lakini kizazi hichi watu hawapendi kukaa mbele za Mungu, lakini wanamtafuta. Eti wanasema kwamba wanamtafuta Mungu. Unamtafutia Mungu wapi? Mungu anapotelea wapi? So ndugu yangu katika Kristo, kwa siku leo nakuja kuambia kwamba kukaa mbele za Mungu kuna msaada tosha. Penda sana kukaa mbele za Mungu. Penda sana kujenga mawasiliano yako na Mungu. Upende sana kuchukua muda wako wewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa sasa hivi ishakuwa tu kwamba ukishakuwa kwa mbele za Mungu unaanza kusikia uvivu. Kama unampenda Mungu, unawezaje kusikia uvivu mbele za Mungu? Unawezaje kusikia uvivu mbele za Mungu? Bwana Yesu aturumie. Upende sana kukaa mbele za Mungu. Ukishakuwa mbele za Mungu kuna msaada tosha. Hata kama tu kuna magonjwa yako, yani sasa hivi ishakuwa ni huzuni sana kwa maana watu wanakwenda mbele za Mungu akishapata matatizo. Hapo ndipo sasa najua kukaa mbele za Mungu. Akishakuwa na magonjwa anakwenda mbele za Mungu, lengo lake tu ni ili Mungu amponye. Bwana Yesu aturumie. So lakini kwa sasa bado kingaliki na afya. Penda sana kukaa mbele za Mungu. Penda sana kuchukua muda wako na Mungu. Yaani ukimsi Mungu, Mungu neno ambalo ninalotaka kwako, nataka unitengeneze, nataka nikupendeze. Lakini wengi wengi sana wanapenda kukaa mbele za Mungu pale ambapo wanapopatwa na matatizo, which means shida zinasababisha wengi sana kukaa mbele za Mungu. Magonjwa yanasababisha wengi sana kukaa mbele za Mungu. Njaa, maisha magumu yanasababisha wengi sana kukaa mbele za Mungu. Bwana Yesu aturumie. Kukaa mbele za Mungu kuna msaada tosha. Hata kama eti hauna na magonjwa au usumbuki na kitu chochote, penda tu kukaa mbele za Mungu, kwa maana huko ndiko kuna msaada tosha. Usipende kukaa mbele za Mungu pale ambapo unapatwa na shida. Usipende kukaa mbele za Mungu pale ambapo unapatwa na magonjwa, unapatwa na matatizo za kifamilia, hapo ndipo sasa unajua kutafuta uso wa Mungu. No. Wakati ni huu wa kukaa mbele za Mungu. Wakati ni huu wa kufurahi ukiwa mbele za Mungu. Wengi wanafurahi wakiwa mbele za wanadamu, wengi wanafurahi wakiwa huko kwa makampuni, kwa maana anajua kampuni atapata pesa. Yaani anakaa mbele za mwanadamu kuanzia mwanzo asubuhi hadi saa 10. Kwa sababu hakuna ile amani kabisa, kwa sababu atapata pesa. Lakini kukaa mbele za Mungu, yani so lakini anakaa mbele za Mungu akiomba na kusoma Biblia, anaomba na kusoma Biblia, kwake inakuwa ni uvivu na ni Mkristo. Bwana Yesu aturumie. Bwana Yesu aturumie sana. Je, mnampenda Mungu? Kama mnampenda Mungu, kwa nini mpende kukaa mbele za Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kukaa mbele za Mungu, ndugu yangu, kuna msaada. Penda sana kukaa mbele za Mungu. Upende sana kukaa mbele za Mungu. Yani Mungu, ukikuwa mbele za Mungu, utauona uzuri wa Mungu. Kweli, yani sijui nitakuelezea hai. Kweli Mungu ni mwema sana. Kweli Mungu anafariji. Ili uone faraja ya Mungu maisha yako, ili uone wema wa Mungu maisha yako, upende kukaa mbele za Mungu. Utaona furaha ya Mungu maisha yako, utaona wema wa Mungu maisha yako. Na Mungu awabariki.